Inafuatia hapo mbele, an Abi Musa Abdullah bin Qais, kutoka kwa Abi Musa Abdullah bin Qais, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam baria, kwa maana alikuwa mbali au yuko mbali, baid minasalika, kutokana na watu wa sampuli tatu. Baria yani alikuwa yuko mbali, amejitenga. Min, kwa nani? Mina as-saliqa. As-saliqa ni huyu mtu mwenye kupayuka, kupiga makelele na kutoa sauti, huyo anaitwa as-saliqa. Anasema Ibn Uthaymeen, as-saliqa arrafi'atu sautaha bilwa'il inda almusiba, ni yule mtu ambaye mwenye kuinua sauti yake kwa kupiga mayowe wakati anapopata msiba. Wa pili, walhaliqa. Alhaliqa ni mwenye kunyoa nywele, allati tahlaq sha'raha inda almusiba, ni yule ambaye mwenye kunyoa nywele zake wakati wa msiba. Na watatu, washaqa. Ashaqa ni yule mwenye kuchana nguo, allati tashaqqu thawbaha inda almusiba, ni anachana chana nguo zake anapofikwa na msiba. Akasema Ibn Uthaymeen, wa khassa an-nisaa bidhalika, na hili la kuchana nguo hili mara nyingi linakuwa kwa wanawake, duna rijal. Wanaume wanakuwa wako poa kidogo, lakini wanawake wao wakifikwa na msiba mara nyingi ile kulia kwake na kuomboleza, mwisho anachana nguo. Hii inaitwa as-saliqa, ashaqa. An Abi Musa, kutoka kwa Abi Musa Abdullah bin Qais, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam baria, kwa maana yuko mbali, bari'un, baria yuko baid, baid yani mfano kama vile katika Kiswahili kuna hii mtu akwambia si twende tukaibe, si neno kwa nani posimo, yani mimi niko mbali dole gumba hili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baria, yani yuko mbali kabisa. Minas-saliqa. As-saliqa ni yule ambaye alikuwa mwenye kupayuka, kupiga makelele wakati wa msiba, wanazungumza maneno pengine alikuwa sio kabisa. Mara nyingi utakuta watu labda mtu amefiwa na mtu tegemezi katika familia, kwa hiyo wanaanza kupiga kelele, tumeadhirika, tumekwisha, nani sasa atatuangalia sisi, tutapata tabu sisi. Mayowe yalikuwa makubwa makubwa makubwa. Hii inaitwa as-saliqa. Walhaliqa, ikawa mtu akaona kwamba ili ile huzuni yake idhihirike kwa watu kwamba ana huzuni, anakwenda saluni kwa kinyozi, bana ninyoe, ananyolewa para, para kabisa. Na pengine inakuwa kama ni fashion, watu wakienda msibani wanaangalia tu nani para, anajua wale ndo walofiwa. Kwa wale watu wote wananyoa para. Sasa Mtume anasema yuko mbali mno na watu wa sampuli hii, washaqa, na vile vile katika wale ambao walikuwa wenye kuchana nguo zao. Naam, almuhimu ni kwamba anasema Sheikh Uthaymeen, anna tasakhata min almasaib bilqalbi au lisani au aljawarih min kaba'iri dhunub lianna nabiy sallam tabarra'a man fa'iluhu. Anasema suala la mtu kunyoa nywele wakati wa msiba au kuchana nguo zake au kupiga mjikelele na kujigaragaza chini maneno chungu nzima, Sheikh Uthaymeen anasema hii ni katika kabairi dhunub, ni madhambi makubwa. Liesh, kwa nini? Kwa sababu mpaka Mtume ajitenge awe mbali, tabarraa, ujue kwamba hilo ni dhambi kubwa, sio jambo dogo hilo. Hii ni faida ambayo anayotupa Sheikh Uthaymeen, na vile vile anasema hapa inatakikana sabr, ujubu sabr ala almasaib, yani watu kuwa na ile hali ya subira wanapofikwa na misiba. Na faida nyingine anasema ni dhufu nisa, Ni udhaifu wa wanawake, wa qillatu tahammuluhunna, na ule unasema udogo wa kuhimili mambo. Wanawake wanakuwa ni madhaifu mno na wanakuwa na ile hali, yani ile tuseme ile resistance, wanakuwa ni ndogo sana. Na ndio maana utaona mara nyingi pakotokea msiba, basi wataambizana watu kama kawaida tu, fulani bwana shatutoka, bwana shatutoka. Sasa mama Ali tutamwambiaje sasa? Wanaanza sasa tushauriane, tumwambie yuko taabani sana. Basi almuhimu mwanamke sasa anajulikana kwamba yeye ana udhaifu mno katika kupokea habari za msiba, anatafutiwa mzunguko, njia zunguko we katika hali kama hiyo. Hii ni moja katika fawaidi ambazo alizotuelezea Sheikh Uthaymeen.